Mpo kimya, haijawahi kutokea hili darasa jamani. Yaani nafika na hamna mtu anayeongea, hamna mtu anayeandika andika kule ubaoni. Mwalimu hamna, lakini yenyewe mpo kimya. Mna shida gani? Eh? Halo. Yani. Black ninge begi langu. Ringo. Free charge ndugu yangu.
Yaani?
Hamna teacher, empty teacher.
Hii bwana wewe.
Eh.
Jamani.
Oya.
Hii.
Mnataka kufaulu mitihani nini? Mko busy kiasi hichi kila mtu anasoma hapo. Nimeingia kama surprise ndugu zangu. Nimechelewa lakini nimeingia kama namba 6. Pale kati. Naenda kutulia. Wewe tu. Kutumia message hapa sio.
Bukwendo.
Kwenda. Ringo!
Eh.
Ingia. Watoto wametulia kule. Naona mwenyewe umetulia, unajiamini, upigi kelele na wewe sio kawaida yako. Anayejiamini apigi kelele, kidela cha buku mbili na mayele. Unajua na mayele mwenyewe. Yeah.
Tulia hivyo hivyo. Nisikilize. Ah, mwite mwenzio aingie sasa.
Ringo. Ingia bana.
Eh.
Free ya picha hamna.
Jamani. Darasa la sana. Eh bwana, kimya. Yaani mnajifanyaga mnawahi sana. Huyu Van Damme mwenyewe kaanza kushuti ukubwani ndo kajua Kiingereza. Kwa hiyo nyinyi mnavyowahi asubuhi mjue Kiingereza. Wanafunzi wenyewe mwe kimya. Alafu ule wake mtu atie kidomo kidomo. Oh, huyu kaja kachelewa. Oh, semeni mkiulizwa hapa bwana Lingo Sabufa kaja tangia saa 1 kawai mstarini. Yahoo! Ding ding. Wanawake fulani wa disco wale wanapiga hivi wale. Nilite ule kimaiko fulani. Yahoo! Yahoo! Alafu unaipigia hapa madada fulani hivi wa disco fulani hivi.
Hey, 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 hey. Wewe Steve wewe. Mimi sipo hapa kwa mzaha. Nyamazeni wote. Endelea kucheza.
Kwa kidogo tu.
Endelea kucheza. Saa ngapi sasa hivi?
Ah, yani huyu saa yake ndo nzima.
Nimesha chaji.
Eh?
Nimesha chaji.
Hata mimi nyumbani hivyo hivyo nani sola.
Simameni mbele bana.
Wapi? Sasa hii tuje kwenye maandiko.
Maandiko nini?
Wanasema wewe hapo ukweli utamweka mtu huru. Wewe umesemaje?
Mimi nitafanyaje? Mwalimu mwenyewe amekaa kama kwenye picha ya Instagram. Alipo ndio wengine wewe mwenyewe kitu mweusi. Utafanyaje? Twende.
Mimi ni keleketa sana wewe. Kelele. Kuna nini?
Ba, nyie mmekosea, mna bado mnazidi kuongea?
Angalia. Huyu mkorofi huyu. Unamuona sura yake huyu?
Kama unaongeongea sana muda wote unaongea wewe tu, mimi siongee chochote lakini
Nyie. Mmetolewa mbele bado mnaongea.
huyu hapa ndo anaongea. Mimi hata siongee kitu chochote.
Ndio bwana.
Sikizeni. Ule ndo mlango.
Uko
Wapi?
oh, wapi?
Mimi sijaona.
Pale ulipotokea dirishani ndio mlangoni.
Dirishani?
Dirishani?
Hebu mwalimu wakati mwingine jamani tuwe wa kweli. Dirishani kweli?
Sisi tumetokea dirishani.
I say.
Jamani, maajabu la.
Sikizeni. Wakati mwingine napowauliza jibuni kinachotakiwa kujibiwa. Sio mnajibu tofauti.
Ya. Ya.
Mmepitia dirishani, ule ndio mlango.
Jamani, wewe umepitia dirishani wewe? Mimi wewe nakuuliza wewe umepitia dirishani?
Mwalimu ndo anauliza.
Sikizeni, tunazoeana sasa.
Nielewa ndio.
Sawa, labda mimi mwalimu tuje kwenye methali kwa mimi ninavyoelewa kwa haraka haraka. Sisi hapa kwa mfano ilikuja ile methali wanasema nyumba yangu haina dirisha yako wala haina mlango.
Mlango yai.
Jibu lake ndio maana tukawa tumepitia hapo dirishani.
Dirishani.
Ah, methali yako inahusiana nini na pale?
Wapi?
Kupita pale dirishani.
Labda tuwaulize waandika nani?
Wewe si ndio umesema sasa hapo?
Waandika wakina nani?
Wewe!
Ah, oh, I say.
Mimi nikiwa naongea nyie mkae kimya.
Tumekaa kimya sisi hapa hapa darasani.
Darasa. Tuwape adhabu gani hapa?
Hao piga. Usiwache. Nini sasa? Asiwapige kwa nini wakati watu wakikosea wapigwe.
Eh bwana, eh bwana, eh. Ah, say.
Umekosea lazima upigwe. Kwa sababu unaona wanavyokujibu hapo wewe. Ndio nini maana yake sasa? Watu sisi tuna future hapa za kuwa marubani mbeleni huko turushe ndege. Sasa utarusha ndege, nacheka na nyinyi madomo kama mibakuli. Utarusha ndege watu wanatania tania kama hivyo. Ndo yale yale mtu na ndoto za kurusha ndege unaishia kurusha vindege vya avieta kwa sababu ya wajinga kama hao.
Sasa nakwambia ukae kimya.
Sasa mwalimu na wewe naye mbona hueleweki? Jamani, niko upande wake ananikemea. Nikiwa upande wa watu umetuuliza mwenyewe kwamba niwafanyeje hawa? Mimi sio mtu Steven kaa, hakuna mtu anayekupenda. Kaa.
Nasingiziwa dhambi si.
Wewe. Wewe ndio mchelewaji lakini unaongea sana.
Eh.
Una shida gani? Naongea wewe basi, hebu wewe ongea wewe. Wewe unatuongea nini hapa mbele?
Ah, kama sisi wakina mama wengine tuna haki zetu.
Kelele.
Changanyikiwa.
Darasa nauliza niwape adhabu gani hapa?
Nikabidhi mimi au teacher.
Nisikilizeni.
Na.
Sasa leo Yesu mmefanya wachelewaji sugu. Nataka mjiadhibu nyinyi wenyewe. Mimi sitaki niwadhalilishe kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Tukianza kupigana bakora hapa tutakesha.
Jamani.
Afu mna familia nyinyi.
Eh.
Mimi nimpige huyu.
Chukua bakora, mchape na wewe anakuchapa.
Eh.
Tunachapana.
Ndio, yani mimi ninakuchapa wewe na wewe unanichapa mimi. Kwa hiyo wewe anza wewe, alafu baada ya wewe wewe unakuja kwangu mimi.
Wewe chukua fimbo si hapa.
Ah, anza wewe, umenielewa sijui?
Wewe
Mwalimu, hao watakusumbua. We hapo. Naomba nije niwachape mimi hao.
amchape babako. Mchape nani wewe?
Kidege kaa chini. Kaa chini.
Lala.
Eh?
Lala.
Lala wewe.
Naomba fimbo. Nimeshindwa kujiadhibu.
Ah, usisogee.
Wewe.
Eh.
Nyie leo mnaenda kuchapwa na ofisi nzima.
Eh.
Na
Ah,
Hii.
iwe mwanzo na mwisho kupita pale dirishani.
jamani.
Hii jamani du.
Tena ofisini.
Wewe kwa nini umeponza mimi?
Wewe.
Wewe ndio umeniponza.
Nimekuponza nini? Kelele!
Nini?
Tulia.
Wewe yo chumba kibibu hapa unakaa.
Nitakutia kichwa.
Wewe.
Hey! Oh. Zawadi.
Steven.
Habari za siku?
Ni nzuri baba. Za wewe?
Mungu mkubwa kwa kweli, kuferi shule sio kuferi maisha. Kumbe ulipata kazi huku mjini.
Nilipata kazi, sio kazi tu baba, na mume nilipata, ningeolewa na wewe ningekoma.
We, usiseme hivyo hujamaliza kuzaa. Ndugu yangu we, acha tu, yani maisha kwa kweli huku mjini huku. Kazi yangu ningekwambia lakini kwa sasa siwezi. Zawadi, nilikuwa naomba tukaishi wote tusahau yaliyopita.
Hiyo kitu itakuwa ni ngumu, haiwezekani baba yangu. Nipo bize na kazi.
Naona aibu kukuangalia. Asante.
Usiniogope, toa mikono.
Siwezi. Hawa wanaitwa Gaza Electronic, ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa kama vile TV, friji, sound bar na vingine kadhalika. Sasa cha kufanya, kuna ofa. Wabongo tena kwa ofa. Hii ni zaidi ya ofa. Ukienda pale dukani ukasema mimi naomba bei za Steve Mweusi, unapunguziwa 20%.
20% unajua hivi kitonga unaambiwa. Mzigo ni mara kama ilikuwa milioni, 20% ya milioni ngapi? 800,000. Kama ilikuwa laki, 80,000. Kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Likoma na Magira, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Sisi tunauza jumla na rejareja. Na pale Mbeya utatupata Kabwe stendi, na pale Songea tupo stendi mkabala na msikiti wa wilaya. Kila sehemu tupo. Piga simu wewe, sema nataka bei za Steve Mweusi, 20% nganda. Nishusheni vitu nipeleke ndani mimi. Gaza Electronic.
Kama mnavyoona mpunga upo. Kwa hiyo tulivyokubaliana fimbo moja shilingi 10,000. Ehe, kwa hiyo kama una tano ni wewe sasa hapa mmoja mmoja sasa wewe unataka ngapi?
Mmoja tu.
Mitatu.
Sasa shika hapo chini.
Kuna biashara gani hapa? Eh? Mbona mmekusanyika, kuna biashara gani? Toka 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 toka. Sogea. Kuna biashara gani hapa?
Mwalimu, hao wana biashara wanafanya hapa.
Biashara?
Yaani huyo hapa akikupiga kiboko kimoja anakupa shilingi 10,000. Huyo ni mchapaji, hawa ni wachapaji.
Kwa hiyo nyote hapa mpanga fulani mchapo ili mlipe. Eh?
Ndio.
Wewe ndio unawachapa wenzako ili walipe?
Mtu nimeamka mkono unaniwasha tu.
Wewe nahisi wewe hii shule ushaifanya kama baba yako na watania watu wanavyojisikia tu. Yaani from nowhere tu mtu unatoka unakuja unachuma viboko unawachapa watu walipe. Hivi mna akili sawa sawa kweli? Check kama kubwa jinga ile mmekaa hapa mnachapwa na mwanafunzi. Na wewe ndio unachapa wenzako, si ndio? Ina maana wewe ndio una hela sana za kuchapa.
Mwalimu ungemsamehe tu hajatulipa huyo.
Wewe. Kwa hiyo nataka mimi nibebe dhambi zenu eti? Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu bana.
Wewe ngiri. Sasa wewe ndio utupe hizo hela.
Ina maana wewe kazi yako kubwa shuleni ni kuchapa watu na kuwalipa, si ndio?
Yanaongeleka mwalimu.
Kwa hiyo una hela kuliko walimu, si ndio?
Hamna, nisamee.
Kwa hiyo umejiamulia tu, umejianzisha ajira yako hapa shuleni, unachapa watu na walipa.
Nisamee.
Kwa hiyo ukiwachapa fimbo moja unawapa shilingi ngapi?
10,000.
Fimbo mbili?
20,000.
Fimbo tatu?
Hii hapa 30.
Unatoa kweli uwadhulumu?
Walai tena, yani hii uhakika.
Haya. Nichape na mimi vya 30,000.
30. Inama.
Na nyie? Marahaba, mjambo?
Tuna nini sasa?
Kwa hivyo nisikilize vizuri.
Eh.
Ikifika saa 8 usiondoke, sawa?
Sawa.
Utanichapa vya 30,000, sawa?
Sawa.
Na ishia hapa hapa, sio natoka unasikia ulimchapa mwalimu sio kamlipa. Sitaki ujinga.
Ah, siwezi.
Na hii tabia ifi hapa shule sirudie tena.
Kweli.
Umenielewa?
Eh.
Hebu nipe advance kabisa hivi, nipe 10,000 baki 20,000. Hii ni unajua ni biashara uhakika.
Sasa advance gani tena jamani? Sipaka nikuchapa baada ya
I say wewe nipe hiyo advance, shida nini? Wewe si unishoka mbona utanichapa au?
Sasa kiongozi, biashara gani hiyo? Lazima nikuchape kwanza. Lazima nikutie kiboko ndo tuendelee na biashara nyingine.
Katembo vipi?
Safi, kwema?
Kama kaa. Alikuwa anasemaje teacher?
Ameniambia nisiwaambie watu kwamba baadaye nitamchapa nimlipe.
Ah.
Alafu mwanaume kuwa mbea haipendezi. Wanaanzaga hivi hivi wenzako. Lione na bleach lako.
Toka bwana.
Michael.
Nini?
Katembo alikuwa anaongea nini pale na Mwalimu Ndaro?
Ah. Kaniambia bwana niseme. Kumbe Mwalimu Ndaro alikuwa ananunua fimbo.
Ananunua fimbo?
Alikuwa ananunua fimbo?
Alitaka achapwe ili apewe shilingi 10,000. Nini sasa? Sikieni sasa. Msimwambie sasa, ni siri yenu nimwambia nyie.
Hivi unachosema ni kweli?
Jamani.
Nani? Umesikia nani? Angalia. Wewe, wewe. Eti alikuwa anasema nini? Nimesikia unaongea nini?
Nasikia Mwalimu Ndaro kanunua fimbo.
Mwalimu Ndaro?
Kanunua fimbo.
Kwa Katembo anapochapa watu na Mwalimu Ndaro kataka apigwe.
Ndio. Ndio.
Afu kasema tusiseme.
Ah, Mwalimu Ndaro!
Wewe, Steve!
Je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel, mcheki Chris Bando. Bei Kitonga.
Utaratibu ni ule ule. Unalipa then unaungwa. Jamaa tunamwamini. Wewe usiwe na wasiwasi. Sawa?
Hakikisha ukituma jina linatoka Christopher.
Christopher Ruhoga. Christopher Ruhoga ya ndo jina linalotoka. Fanya hivi, kulipia unalipia kwa kutumia hiyo lipa namba. Sasa ukishatuma kwenye lipa namba, una forward muamala mojawapo kwenye hizo namba zinazoonekana hapo, sawa? Mambo yamebadilika kidogo. Sasa hivi bando linadumu kwa mwezi mzima. Sasa mwezi wote wewe una peruzi tu. Shilingi 7,000 ni GB hizi 5. Shilingi elfu, angalia mwenyewe hapo, sina haja ya kumalizia. Christopher!
Bei Kitonga.
Njoo, njoo bonge la dada, njoo. Wewe ndo bonge la nini? Huu ni bonge la nini?
Ah, mwalimu, bonge la kaka, hizi sanaa tu za.
Unaitwa nani?
Anaita Derek.
Unaitwa Derek.
Yeah.
Derek kiuno bila mfupa, si ndio?
Hamna kina mfupa.
Yaani hivi una taibu yani mbele za wanawake hawa wamejaa humo wanaume huko na nengua nengua. Hebu toka.
Please teacher make you go out.
Leo kuna wazungu. Jamani, huyu mzungu mmemtoa wapi tena? Eh? Makubwa. Mzungu wa Kimemkwa. Ah, ni mgeni huyo? How are you?
Wewe mwalimu hajui Kiingereza huyo. Yaani nyie hata kumwambia mwalimu mnamwacha hangaika. Anajua Kiingereza mtu mwenyewe anasubiri.
Wewe. Hujambo? Unaitwa nani?
Agata.
Mzungu anaitwa. Hebu acha ujinga, unaitwa nani?
Agata.
Agata?
Ndio.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyakyusa.
Vinachekesha eti. Wewe ni Mnyakyusa?
Ndio.
Yaani mzungu unakuwaje Mnyakyusa sasa? Wewe ni Mnyakyusa wapi?
Uyole.
Unajua Kinyakyusa?
Ndio.
Hebu kwa sisi nitakupiga. Unajua Kinyakyusa?
Ndio.
Ugonile.
Ndagafijo.
Ulinga.
Ndinka.
Utakuchoka leo. Watu wewe. Watu wewe. Watu oh. Watu oh. Mzungu wewe. Mzungu wewe. Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Sio unacheka cheka na wewe unacheka cheka nini? Umeona nywele uji. Sio zenu si mpaka watu wafe. Baba mama wigi. Toka. Hivi ngoja kwanza. Nje na huyu mzungu kuna Mnyakyusa mwingine humu ndani? Wewe ni Mnyakyusa? Ehe. Nataka umuongeleshe kitu huyu hapa. Yaani nione na kama anakijua vizuri Kinyakyusa.
Ogwe Agata, loli zichandalo iganile isifa lenga wabwene wakikulu wewe na ulo ulipo ogwe omo.
Ogwe naroli.
Nizani nishaona kila kitu kwa bado. Sema huyu naye tusimwamini sana. Wapelelezi wako hivi hivi wanajua kila lugha, hebu ngoja. Hebu simama kwanza. Ila begi lako liko wapi? Weka hapo juu. Agata. Nyie sio koloni nyie, usiwe ni mpelelezi. Ah, mimi nikaje watu wa search tukae na uhakika. Au nyie mnasemaje? Au mimi nakosea? Kwa mbili mbili. Imeisha. Kwa mbili mbili. Imeisha. Ngoja tu, au sometimes huwa wanakuja na vunga vunga hivi wapelelezi wanajua kila lugha hao. Amnaga Mnyakyusa wa hivi bana. Mtaamini vipi kama ni Mnyakyusa? Utawapelelezi, ngoja tuone kwanza. Utawananiliwa hao. Wakoloni walitutesaga miaka hiyo. Wewe umetumwa na wakoloni uje mnatafuta machimbo. Mmesikia Chunya maana koloni. Ah, kweli bana Mnyakyusa. Kweli bana ni Mnyakyusa. Utamaduni upo bana. Kwa mbili mbili. Imeisha. Na mihogo. Na kachumbari. Kweli bana huyu sio mzungu. Haina haja ya ushahidi, haina haja ya DNA. Huu ni Mnyakyusa huyu. Karibu sana. Kwa hiyo hii mihogo ni yako. Jamani. Wekea utamaduni wako mbaba. Kutakuchaka wewe. Nije nikukutanisha na ndugu zako bana. Kuna ndugu zako hapa hivi. Wewe kaka. Sasa jamani, mimi nadhani sina deni na nyie, siwadai. Leo ni siku ya amani, si wachapi, si wafoki. Si ndio jamani? Ndio. Au kuna changamoto yoyote? Hapana. Basi mimi nikuwepo. Wewe unasemaje?
Mwalimu, leo kweli ni siku ya amani. Haujala hiyo parachichi?
Ah, bwana wewe mcheshi sana wewe. Sawa jamani. Agata. Toka.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba.